Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Sisi kwanza hatujafurahishwa na matokeo haya, lazima tuwe wa kweli. Matokeo ya kucheza na kutoa sare na Pamba si matokeo ambayo hata mashabiki ambao wamekuja kushuhudia mchezo leo walikuwa wanayatarajia. Ukiangalia ubora wa Singida Black Stars ukaitazama na Pamba Jiji, tunawaheshimu, msinielewe vibaya, na tunaheshimu football, lakini sisi tuliingia kwenye mchezo kama favorite wa mchezo. Kwa hiyo matumaini makubwa na matarajio makubwa yalikuwa tuweze tukapate matokeo ya ushindi, lakini isivyo bahati leo tumepata matokeo ya kugawana alama kwa maana ya sare ya magoli 2-2. Si matokeo mazuri to be honest, lakini ndio football, inabidi tuiheshimu na tuelewe kwamba mpinzani wetu leo alikuja na hesabu zake, naye alikuwa anatafuta matokeo vile vile. Lakini pia tuna uzoefu na timu ambazo zipo katika hali tete, zikija kwenye mechi zinakuwa ni game tough. Kwa hiyo wachezaji wetu tunaamini wana la kujifunza kupitia mechi za namna hii na wasichukulie poa. Ligi inaenda ukingoni sasa hivi, mzunguko wa pili, kila timu sasa hivi inapiga hesabu zake vizuri. Wafahamu pia wachezaji wetu wamewaumiza mioyo watu wengi ambao wako nyuma yao. Kuna wawekezaji ambao pia wamewekeza. Najua sasa hivi huko mikeka imeshachanika, watakutana na matusi mitandaoni. Kwa wajua wanapocheza hapa kuna kundi kubwa la watu linawatazama na lina matarajio makubwa, lakini hatuwezi kuwalaumu wachezaji wetu kwa sababu kuna kazi pia wameifanya, wamejitahidi kupambana. Hatujafungwa nyumbani, hilo ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si matokeo mazuri, lakini pia hatujapoteza kabisa mchezo nyumbani. Kwa tunaenda kujipanga, naamini mechi ya tarehe 26 tunarudi tena hapa, tutacheza na Mashujaa FC ambao tunawakaribisha nyumbani Singida. Ni mchezo mwingine wa kufanya vizuri na kurekebisha makosa. Unajua ligi haitabiriki. Hawa Pamba hawa ambao mimi nimesema sio matokeo mazuri, tumewabeza beza kidogo, lakini hawa wamewafunga Azam FC na Azam FC waliifunga Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa matokeo yanavyoenda, hasa mzunguko huu wa pili, yeyote anaweza akadondosha. Usishangae mechi ya kesho kutwa kuna mtu naye akadondosha alama kule Dar es Salaam. Inawezekana, yani ligi sasa hivi inavyoenda inawezekana. Kwa hiyo kujibu swali lako, sisi hatujakata tamaa. Japo hesabu zimeanza kuwa ngumu za ubingwa nazungumzia, lakini hesabu za malengo yetu bado ziko vizuri kwa sababu tumedhamiria tukikosa mataji basi kwenye ligi kuu tutafute tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Uwezo huo tunao, nia hiyo tunayo, na tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Kwa bado nafasi ipo. Tumeshacheza mechi takriban sasa tumemaliza mechi 7 8, si ndio? Kama 7 8 hivi kama hesabu zangu ziko sawa sawa. Ni mechi nyingine za kwenda kuhakikisha tunakusanya alama za kutosha za kutupeleka katika malengo yetu. Niwe mkweli, yani namna ambavyo watu wanaizungumzia Singida sisi kwetu ni faida. Kuna timu ngapi za ligi kuu? Zisizungumze izungumze Singida. Kwa hiyo sisi kwetu ni fahari kuona kwamba kuna watu wanatambua Singida Black Stars ipo na ina uwezo mzuri, na ndio maana kuna huo uchambuzi. Kwa hiyo wasiache kufanya uchambuzi, wafanye uchambuzi, lakini wakiteleza na sisi tutawapiga spana, tutapigana spana, kitu tutaekana sawa, na ndio raha ya mpira wa Tanzania kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika kabla ya mechi, baada ya mechi na wakati wa mechi. Kwa hiyo ni burudani ambayo hata Watanzania nafikiri wanapenda. Ila kimsingi sisi tunafahamu focus yetu iko wapi. Hatuwezi kuyumbishwa na maoni hasi ambayo yanatolewa na watu kwa malengo yao ambao wanayafahamu wenyewe. Sisi hatuwezi kutoka kwenye mstari ndugu yangu. Wale watu walianza kutupangia mpaka vikosi. Jana nilizungumza sehemu. Kuna watu sasa hivi Singida namna ambavyo imewaingia moyoni kwa mahaba, wanaanza kupanga mpaka vikosi. CEO wa JKT Kazumari Mtipa, si ndio? Jemedari, namtaja kwa majina yake yote. Mimi naweza nikamchallenge, hawezi kutaja wachezaji wake 10 wa JKT. Lakini Jemedari Saidi Mtipa Kazumari, lakini anaweza kuitaja Singida Black Stars yote mpaka walioko sababu mpaka ambao tumewatoa kwa mkopo. Kwa hiyo si jambo dogo ndugu zangu, msifikiri Singida tunachukia haya mambo. Hatuchukii, tunafurahi kuona watu wanavyotuzungumzia, lakini wakivuka mipaka, sheria si zipo, kanuni si zipo, tutafuata utaratibu wa kisheria. Lakini kama wanaongea bila kuvunja mipaka, bila kuvunja sheria, hatuna shida. Sisi watu kutuzungumzia ni plus, ni kitu ambacho kinatusaidia kama timu. Mimi kazi yangu mojawapo ni kuilinda image ya timu. Haiwezekani anatoka mtu akaizungumzia vibaya. Angekuwa ni mtu kama wa kawaida, shabiki na nini, tusingehangaika naye. Lakini anazungumza mtu ambaye aliwahi kuwa mfanyakazi wa Singida Black Stars na anazungumza uongo. Sasa tukikaa kimya, maana yake ule uongo wake utaaminika ndio sababu ya kujitokeza ku clarify. Kwa hiyo sisi tulijitokeza ku clarify yale ambayo yalionekana kabisa yanatengenezwa ili kujenga picha mbaya kwa Singida Black Stars. Kwa hiyo Patrick Aussems tumeshamalizana naye, na mimi nimewashangaa sana wale ambao walienda kumtafuta Patrick Aussems. Walikuwa wana lengo gani? Yule sio mtumishi wa Singida Black Stars tena, hatudai hata shilingi 100. Tulishamalizana naye, sisi na yeye mkataba wetu ulishaisha, na sisi kwa busara Tuliamua kukaa kimya pamoja na mambo yote yaliyotokea huko nyuma. Busara ya kitaasisi ilituongoza tukae kimya, na ndio maana sababu ambayo tulitoa ni ya matokeo football. Lakini sasa wanapoanza kuleta mambo mengine tukasema hapana, hili hatuwezi kukaa kimya. Na nyinyi kama mnakumbuka, hili swali ninalijibu kwa undani kwa sababu nataka watu walielewe. Kama mnakumbuka, hata baada ya kuachana na Patrick alienda mitandaoni akaandika alichotaka kuandika wakati ule. Tulikaa kimya. Kwa wakati ule tuliamua kukaa kimya. Lakini ilivyokuja kuona tuna interview tena, kuna mazungumzo yanatembea na taarifa za uongo na ikatengeneza hofu nani mashaka kwa mashabiki na watu ambao wanatusupport, tukasema hapana, lazima sasa tuweke kila kitu wazi, watu waone, na hatujamaliza. Yale mengine tumeyahifadhi kwa sababu za kibinadamu, lakini siku akitutibua sisi tutakuwa tuko tayari kujitokeza mbele hadharani kulinda image ya timu yetu kwa gharama yoyote. Kwa kwanza, wana Singida wanatakiwa wafahamu huyu mtu amewatukana na amewavua nguo. Kusema Singida ni mji mbaya, mji mbaya, hakuna starehe, hakuna bahari, hakuna shopping malls kama Mlimani City, unaelewa eh? Sasa unajiuliza huyu mtu alikuja kufanya kazi au alikuja kutalii? Ni matusi kwa mkoa wa Singida, na mimi naamini wana Singida wengi wamelichukulia jambo hilo vibaya, na niwaambie yule mtu amewavua nguo, amewatukana, na ndio maana sisi kama timu tukasema hatuwezi kukubali mkoa wa Singida utukanwe namna hiyo. Ni kweli alikuwa anashawishi uongozi uihamishe timu kutoka Singida uende Dar es Salaam, iende Dar es Salaam au Arusha hivi, ndio maeneo ambayo alikuwa anayataja kwamba bwana, hii project yako ni kubwa, nyie viongozi, project ni kubwa, mnatakiwa muipeleke katika sehemu ambayo hapa Singida ni kijijini, hapafai, hapana. Tukamwambia sasa sisi hatuwezi kutoa bahari Dar es Salaam tukaileta Singida. Sisi hatuwezi kubadilisha identity. Hii timu inaitwa Singida Black Stars. Kwa hiyo kama wewe unaona hivyo vitu haviwezi kufanya ukafanya kazi, basi unaweza ukatupisha. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ndugu zangu za kuachana na Patrick Aussems, lakini sisi kwa busara tulitanguliza sababu ya kifootball ambayo ilikuwa inaeleweka, ila alipofikia huko ikabidi tuseme na tumeshamaliza, tunaliongea tu kwa sababu jambo limetokea, lakini sisi kama timu hatuna shida tena na Patrick Aussems, tumeshalimaliza jambo hilo, tumefunga ukurasa huo, tuna focus na malengo yetu. Jonathan Sowah licha ya kwamba amekuja dirisha dogo la usajili, kwa anachokifanya kwanza ana wastani wa kufunga kwenye kila mechi. Kwa anachokifanya homa imeanza kuchemka huko kwa wale ambao walifikiri wanaweza kawa top scorer kwenye msimu huu. Jonathan Sowah anaweza akafanya lolote, ameshaonesha kwamba anaweza akafanya lolote. Msishangae top scorer msimu huu akawa Jonathan Sowah. Kwa spidi anayoenda nayo, kila mechi goli. Msishangae kuna siku atapata hat-trick yule. Msishangae msimu huu Jonathan Sowah ana magoli 4 sasa hivi, si ndio? Kwenye mechi 5 ni wastani mzuri, kwa hiyo anaweza akafunga sana na anaweza akapata magoli ya kuwezesha kuwa top scorer. Inawezekana kabisa ndugu zangu. Ndio maana sisi Singida tunasema msimu huu inawezekana na hatukati tamaa kwa sababu bado kuna mechi nyingi za kucheza na lolote inaweza kutokea.